Masaa 72 wanasema refa achunguzwe.
Hawana jibu.
Wanachunguzwa nini? Maana mpaka leo jibu hawana.
Hawajaona mechi.
Hii ndio ligi yetu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakikaa wanakuja kutudanganya ligi yetu nafasi ya 5 hivi. Tunadanganywa. Hiwezi ligi nafasi ya 5 ikachezeshwa hivi. Tunakuja kudanganyana. Ligi nafasi ya 5 inaendeshwa hivi. Huu uongo. Ligi nafasi ya 5 mechi inavunjwa, mtu na shoga yake wamekubaliana tu mechi inavunjwa pasikuwa na sababu. Haiwezi kuwa ligi nafasi ya 5.
Na mnacheza. Sio kuvunja, na mnacheza.
Labda klabu ya Yanga itakuwa ipo. Labda klabu ya Yanga itakuwa ipo.
Hii ngoma kucheza lazima.
Hii ngoma haichezwi. Nisikilize mimi naongea. Mti mkavu uchimbwi dawa. Sisi unajua tuna kauli hii moja tu. Uzuri wake sisi hakuna wanafiki wanafiki, shehe wangu. Nikwambie kitu kimoja, uzuri wake sisi sasa hivi hakuna unafiki unafiki. Na pili, yani kikao kishaisha. Cha pili, kikao cha Yanga Afrika kishaisha. Wewe umeona Yanga toka kwa kikao cha Matao unarudia tena? Kila siku CTFF wanakuja na ile wanaondoka na ile, lakini hawamalizi. Hivyo wewe nikuulize, ile hujaambiwa ligi mechi itachezwa. Ile bodi ya ligi ina bifu na Yanga Afrika. Shehe wangu, hapa nikwambie. Kutokana na bifu na Yanga Afrika, Yanga Afrika katangaza kachukua kombe la Muungano kusudi watu asubuhi wasiamke kuongelea kombe la Muungano, ndio wamekuja na ile.
Yaani hiyo yote sawa.
Bodi ya ligi ina bifu na Yanga Afrika. Yanga Afrika usiku ule ndo kachukua kombe la Muungano. Kwa hiyo bodi ya ligi kusudi waondoe Yanga Afrika kwenye njia, wasiongelee kombe la Muungano, iongelee bali ya barua kuwa dabi itachezwa. Wao watapanga dabi. Hivyo labda nikuulize mwenye akili timamu. Kwa hiyo siku ile usiku ile ndo kasi ndo ametoa majibu. Kwa hiyo ndo kasi wakitoa majibu na wewe shirikisho unajibu usiku huo. Kwa sababu hiyo barua shirikisho imetoka usiku saa 5. Saa 5 shirikisho wazi.
Kwa hiyo ni kutaka kuizima yao.
Hilo walitaka kuzima Yanga ubingwa wao. Shehe wangu, ama sio hapo kirahisi, sisi tunajua. Unajua sisi tunasoma Cuba tunaelewa. Hivyo subiri kwanza. Sasa bodi ya ligi kamwambia nani kwa sisi tunapanga dabi? Ligi inaongozwa nani?
Wao bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Kwa nini wasipange?
Mtakubali.
Subiri basi. Yes ndio mwenye ligi. Yes anapanga tu jamani, ratiba ishapanga Simba na Yanga na siku fulani. Kwa hiyo yeye anakuja kuambia watu kwanza tutapanga dabi. Mara ya kwanza walipopanga ile uvunjika walituambia sisi tutapanga dabi au walipanga?
Mchezo usiku ulikuwa.
Subiri basi basi niulize, mimi nakuuliza vitu vidogo. Walipopanga mara ya kwanza kabla mechi haijavunjika, tuliletewa barua kwa dabi itapangwa au ilipangwa?
Ilikuwa kwenye ratiba.
Sasa hii inakuwaje mpaka uletewe barua kwanza eti dabi itapangwa? Wewe uliwahi kuona wapi? Shirikisho gani uliwahi kuona mambo kama haya? Haya mambo ya aibu kwenye nchi nyingine. Haya mambo ya aibu. Alafu pili anatoka mwenyekiti wa bodi ya ligi. Ndio maana nikakwambia tatizo shirikisho letu liongozwa na watu kutoka Tanga. Wanakwambia wengine mimi nawatukana watu wa Tanga. Sio nawatukana. Jinsi wanaongea bodi ya ligi unaona kabisa hii shida ya Tanga. Kiongozi anatoka sisi tulijua kama atashindwa. Tulijua. Wewe uliwahi kuona kiongozi mwenye akili timamu anaweza kuongea vitu kama hivyo?
Anaongeaje?
Sisi tulijua alivyoenda kasi atashindwa, sisi tulijua sisi. Unajua kweli kiongozi wewe? Kiongozi unataka kucheza daikoko.
Ameenda kulima karafuu.
Hapo ndio kwenye shida. Hakuna mtu mlima karafuu pale. Pale bodi ya ligi mpaka shirikisho wamejaa watu wa Kigoma na watu kutoka Tanga. Hakuna mtu anatoka bara pale, nitajie nani? Lile ni shirikisho la ukoo. Lile ni shirikisho la watu kutoka Tanga. Wamewekana watu kutoka mkoa mmoja na wamezidi kutoka Kigoma. Wewe nitajie kama kuna mkoa mwingine upo ndani ya shirikisho zaidi ya mikoa hii miwili.
Ila tunaona wanapiga kazi.
Na kuambia tena shirikisho la Tanzania lina watu kutoka Tanga tu. Wewe nitajie nani anatoka mkoa mwingine? Kwa hiyo mkoa mwingine hakuna viongozi. Na pili, hata bodi ya ligi yenyewe ipo batili. Wewe usiogope kuongea babu. Hii peleke, usiogope. Na hii kaweke. Naongea mimi mti mkavu, kaweke.
Batili.
Kipo batili kwa sababu mimi ninaposema kitu kipo batili, vigezo navyo vya kusema bodi ya ligi ipo batili. Bodi ya ligi inavyoanzishwa tuliambiwa mwenyekiti wa bodi ya ligi atoke kwenye timu mojawapo inacheza ligi kuu. Leo hii Kizunguto ipo kwenye timu gani?
Mimi sinaongelea vibaya, namuongelea vibaya Kizuguto. Nitajie Kizuguto katoka kwenye timu gani? Mara ya kwanza anaingia madarakani alikuwa mwenyekiti wa Kosti. Kosti amefanya uchaguzi kamwagwa, anabaki kwenye bodi ya ligi kama nani?
Kwa hiyo ilibidi ajiondoe.
Ligi inaendeshwa na timu na uongozi batili. Watu hii wachambuzi wanaogopa kuongea. Ndio unaposhangaa wachambuzi wetu na lilayo na juli. Hivi wanaogopa kuongea kwa sababu walitishwa kidogo tu na rais hapo. Walianza kuongea habari ya kasi, rais alipoenda Tanga kuiaga timu ya taifa, alisema ataongea na waandishi wa habari wa Tanga, wa Dar es Salaam siongee nao. Wote wanaogopa kuongea ukweli. Sisi tutaongea. Wao wachambuzi wameogopa, sisi tutaongea, tutaongea ukweli. Bodi ya ligi ipo batili. Ubatili wake mwenyekiti wa bodi ya ligi hana timu.
Kwa nini aongoze watu wenye timu?
Eha, sasa wewe una timu unaendaje kuongoza watu wenye timu? Ndio hapo kwenye shida. Kizuguto timu wana. Leo anaenda kuongoza viongozi wanatoka kwenye vilabu.
Tanga.
Inakuwaje? Kwa hiyo Kizuguto inaonyesha kabisa kakaa kwa sababu katoka Tanga.
Bwana, nataka nimalize na hili kwa upande wako Nasoro. Taarifa zangu zinaniambia kwamba kandarasi muda wowote mpaka sasa hizi 85% ya mchezaji wao pendwa huenda akasajiliwa kunako klabu ya soka ya Afrika. Kuna mmoja anaingia na kuna mwingine anampisha.
Hili labda nikwambie, hili niliongea siku nyingi sana. Na hii nakumbuka nilianza kukugea wewe ya ndani, sawa? Bahati mzuri Deka TV leo mnaenda kusikia wachambuzi wengine wanaongea, na wakati mimi nilishaongea toka siku nyingi. Niliwahi kukuambia Simba katika first 11 yao mchezaji wao hatari kabisa Kaseni Yanga Afrika, na sio 80%, 99% kasoro moja. Hii nakwambia ujue mchezaji bora hajaribiwi, shehe wangu, hajaribiwi.
Mchezaji bora
Sisi tuliwahi kushafanya makosa kwa Bernard Morrison. Alikuja Bernard Morrison tukamfanya majaribio tukampa miezi 6, watu wakapita kama kipanga.
Kwa hiyo Morrison alikuwa bora.
Sisi tukabaki kulialia, sisi tukulia Yanga kwa Bernard Morrison. Sasa kile walichotufanyia sisi wamekuja kukifanya wao.
Kwa hiyo Morrison alikuwa bora.
Alikiswaso haku, Waislamu wanakuambia. Alikiswaso haku. Yaani kisasi kulipwa ni wajibu. Shehe wangu bado muda tu atambulishwe. Ni mchezaji wa Yanga angalau anacheza kwao. Leo siongei, watakuja kuanza kugombana kabla fainali bado. Ikiisha fainali siku ile niambie nitamtaja. Na kama hajacheza Yanga Afrika nakupa hela. Hii ndio Yanga, mchezaji bora yote kwenye nchi hii. Kama lazima upite Yanga, kama unavyosikia duniani mchezaji bora yote lazima apite Real Madrid. Shehe wangu.
Mchezaji bora
yoyote lazima apite Yanga Afrika. Atakuja kwako kutoka huko hajajua Yanga Afrika. Akishafika hapa akiona mfumo wa mashabiki wa Yanga wanavyoenda na wachezaji wao, kwa sababu jue mashabiki wa Yanga wanavyoenda na wachezaji wao tofauti na mashabiki wa Simba na wachezaji wao. Kweli wao uliona kama mechi na Yanga wakafungisha kidogo tu wanapigizana kelele. Sawa, Yanga wakifungua goli wanapiga makofi juu ya jukwaa. Baada ya fair play tunacheza mpira. Ndio kuna tofauti hapo. Kwa hiyo mchezaji kaangalia akaona miezi 6 inanitosha mimi kucheza hapa. Mchezaji kaangalia akaona miezi 6 kucheza hapa mimi inanitosha.
Kwa hiyo hakumthamini au imekuwaje?
Sio kuthamini. Hani wewe umemjengea dharau mchezaji mkubwa, ukimpa miezi 6 umemjengea dharau. Hii kanayo shehe wangu. Unakumbuka nilianza kuongea Clatous Chota Chama mapema, ukaniambia na kurupuka. Baadaye ukaja kuniambia nipo sahihi. Siongeagi kitu uongo. Na kama mchezaji hajacheza, kama kuna mchezaji bora hajatoka Simba kwenda Yanga nitafute na kuongea 100,000. Kama hakuna mchezaji anaocheza Simba kila mechi anaanza, hajakuja Yanga Afrika nitafute nitakugawa 100,000.
Kama alikuja Chama akakalia mbao, huu naye akija atakalia mbao.
Na mimi yule akija na ule uwezo anaocheza Simba, uwezo wake tunauona Simba mzuri. Ila huku Yanga anakokuja inabidi aongeze uwezo.
Mbao inamuhusu.
Kama hajaongeza uwezo Yanga atakaa mbao. Kwa sababu Yanga ina watu na wanakuja watu. Sio? Yanga ina watu, inakuja watu. Yanga mwaka huu imezamiria. Yanga msimu unaokuja umezamiria. Hivi sisi tunavyoongea, Yanga usajili wamemaliza shehe wangu. Yanga wachezaji wanaondoka tunawajua, wachezaji wanaoingia tunawajua.
Kangalombo vipi?
Mkangalombo ataenda kwa mkopo, hii naye nakwambia tumemuona mzuri lakini hawezi kwenda na kasi ya Yanga.
Na kijana anayekuja
Home is home tayari.
Hii labda nikwambie, home is home, tayari bado muda.
Na
Huku kwa Azamu tushamaliza, bado muda. Nisikilize mimi. Huku kwa Azamu tushamaliza, bado muda. Tulitaka wawili, tumechukua mmoja. Yule mwingine tumeona akashuka kiwango.
Eh, yupi?
Azamu tulitaka wawili, tumechukua mmoja, huyu mmoja akashuka kiwango.
Yule mwenye rasta.
Ah, mmoja akashuka kiwango Azamu, mmoja tayari
Mwenye rasta.
Ndo atakuwa mchezaji wa kwanza mzawa anaenda kulipwa hela nyingi ndani ya nchi. Ndo atakuwa mchezaji wa kwanza mzawa anaenda kulipwa hela nyingi nchi hii, na haijawahi kutokea, inakuwa mara ya kwanza hela kama hiyo anaenda kulipwa mtu, alafu mwisho wa mwezi hadi Mbagala unapata nyumba mbili, Unapata nyumba mbili.
Mbagala? Bwana, mimi niweke nukta hapo, niishie hapo kwa leo Nasoro.
Kabla hujaweka nukta, nataka nikwambie kitu. Unaambia watu wa Simba wanakwenda kulia kwa sababu ya kuongozwa na Muhindi, wanaenda kulia kwa sababu ya kuongozwa na Muhindi. Shehe wangu, ukiondoa Simba na India hakuna timu duniani kapewa Muhindi.
Ukiondoa
Ukiondoa timu ya Simba na nchi ya India, duniani hakuna timu aliopewa Muhindi. Kama yupo njoo nakupa hela. Muhindi mfanyakazi wa ndani, shehe wangu, kwa nchi za wenzetu, lakini Tanzania Muhindi tajiri.
Shukrani Nasoro.
Asante, hilo nakwambia, kwa nchi za wenzetu Muhindi mfanyakazi wa ndani, kwetu sisi Muhindi tajiri. Hii kaa nayo shehe wangu.